Wapendwa wasikilizaji na watazamaji, mahali popote mlipo, tunawasalimu katika jina la Yesu. Kwanza tunamshukuru Mungu ambaye ametuneemisha, anatupa fursa ya kufika muda huu bado tukiwa hai, sio nguvu zetu au msaada ambao tumepewa na rafiki zetu, kaka zetu, ni Mungu tu ambaye amesaidia. Ndiyo maana sisi tunasema jina lake lipewe sifa. Tunataka jifunza pamoja somo linalosema lengo la kanisa la kweli na matumizi ya matoleo yake. Ndani ya somo hili tutazungumzia mambo sita. Ya kwanza, kanisa la kweli linaundwa na watu gani? Jambo la kwanza ambalo tutaona. Jambo la pili, tutaona dalili za hili kanisa la kweli. Jambo la tatu, tutaona mafundisho ya hili kanisa la kweli. Jambo la nne, tutaona ni kwa nini kanisa la kweli inaonekana kwamba kwa wengi halionekane. Jambo la tano, tutaona tufanye nini ili kanisa la kweli lionekane wazi. Ya mwisho, tutaona matumizi sasa ya yale matoleo ambayo inatolewa ndani ya kanisa hilo. Lakini kwanza, huyu ambaye mnaongea kwa majina uniite Patrick Mupenzi. Tuombe kwanza. Asante Baba yetu mtakatifu, tunaliasante na kulishukuru jina lako kwa sababu umekaa na sisi tangu tulipozaliwa hadi sasa. Tunasema jina lako lipewe sifa. Tusamee dhambi na makosa ambazo tunazifanya kila mara, kupitia damu ya Yesu tupate utakaso, pia na msikilizaji na mtazamaji na yeye apate msamaha wa dhambi ambazo amezifanya wakati uliopita. Sote tupate kibali machoni pako, parapanda ya mwisho itakapolia, Baba tukulaki hewani, tupewe uzima wa milele, tulisifu jina lako. Tunakuomba muda huu uje utushiriki kwa kila jambo, utuongoze, ndiyo maombi yetu kupitia jina tukufu takatifu la Yesu Kristo ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunaomba na kushukuru, amen. Fundisho linasema lengo la kanisa la kweli na matumizi ya matoleo yake. Kanisa la kweli ni nini? Wanaposema kanisa la kweli ni watu wengi au wachache walioitwa na Mungu kutoka miongoni mwa wengine ili wawe na tabia za Mungu na kutetea ukweli wake. Hii ndiyo tafsiri ya neno kanisa la kweli. Hapa wanasema kwamba, na uzingatie hili, ni watu wachache au wengi walioitwa na Mungu toka miongoni mwa wengine, wakiwa na shabaha: kwanza, wawe na tabia za Mungu; pili, watetee ukweli wake. Hii ndiyo kanisa la kweli. Ukweli huu ambao ni lazima kanisa la kweli liteteye ni nini? Ndani ya kitabu cha Yohane 17:17 wanasema uwatakase kwa kweli, neno lako ndilo kweli. Kumbe hii ukweli ambao kanisa la Mungu, kanisa la kweli litaitetea, sio jambo lingine bali ni maandiko matakatifu, ni neno la Mungu, kila ambacho Mungu ameongea kupitia wamitume, kupitia manabii wake, lazima hicho wale ambao ni kanisa la Mungu wakitetee, wakipiganie, wakilinde. Sasa hili kanisa la kweli limewekwa duniani kama vile, tusome kitabu cha Matendo ya Mitume, Roho ya Unabii, ukurasa wake ni wa 9 au 9, ni chapitre ya kwanza Tutasoma paragrafu ya kwanza pale wanaandika maneno haya yafuatayo. Hebu tusikie huyu mwandishi wa kitabu hiki anatuambia nini. Wanasema, the church is God's appointed agency for the salvation of man. Kanisa ni chombo cha Mungu ambacho amekiweka duniani kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu. Ni kusema kwamba mwanadamu alipoasi na kupotea, Mungu alimtuma Yesu Kristo ili aje avae kwanza utu. Baada ya kuvaa huo utu, aishi maisha ambayo wengi tunaishi, mwisho akatundikwa msalabani. Nafikiri kwamba wengi wanajua jambo hili. Sasa Yesu baada ya kutundikwa msalabani akaanzisha kanisa la wamitume. Hakubaki tu hapa dunia, bali ilimbidi apande arejee huko ambako alikuwa ametoka. Sasa hiyo kazi ya kuendelea kuwakomboa wanadamu, kwa sababu licha amepana fidia, ametoa fidia ambayo inatosha kwa kumkomboa mwanadamu. Kama angeliachilia hapo hapo tu, shetani angeliendelea na kazi yake ya kuchafua na kuharibu na kuangamiza wanadamu bila ya kujua ukweli wa Mungu. Ndipo sasa Yesu akaweka kanisa lake duniani ili liendeleshe hiyo kazi ambayo alikuwa anaifanya ya kwenda wakiwahubiri watu, wakiwaonya watu, wakiwarejesha watu kwa Mungu, ili hiyo kazi ya ukombozi iendelee. Sasa kitabu kinasema kwamba kanisa limewekwa duniani kwa ajili ya kuendeleza hiyo kazi ya kumkomboa mwanadamu. Chini wanasema kwamba the church is God's fortress. Kanisa ni ngome la Mungu. Wanaendelea wakisema his city of refuge. Pia ni mji wake wa makimbilio kwa wale ambao wanataka kukimbia tamaa mbaya, kwa wale ambao wanataka kukimbia uzinzi, ulevi, ukabila. Mahali pa kukimbia si mahali kwingine isipokuwa tu ni ndani ya kanisa la kweli. Hebu niwaambie kwamba ndani ya hili kanisa la kweli hakuna mambo ya ubaguzi, hapana. Wote ni wanadamu. Uwe mrefu, uwe mfupi, uwe mwembamba, uwe mnene, uwe tajiri, uwe maskini, sote mbele za Mungu tuwe kwenye levo au kimo kimoja. Kwa hiyo sasa kanisa la kweli alo halina mambo ya ukabila, na yule ambaye anataka kukimbia ukabila, mahali ambapo atakimbilia ni ndani ya kanisa la kweli. Jambo la pili ambalo ni lazima kila mtu saa hili alielewe ni kwamba kazi ya hiyo kanisa wanasema it was organized for service. Kanisa hilo limeunganishwa au limeitwa kwa ajili ya kufanya kazi, and its mission is to carry the gospel to the world. Pia kazi yake ni kupeleka habari njema duniani kote. Kazi ya hiyo kanisa sio kukaa tu kitako, bali ni kuhubiri dunia yote mzima. Na hii inakuwa tofauti ya makanisa zingine. Unaona kanisa inasema kwamba inahubiri, inasema kwamba ni kanisa la kweli, lakini ukifuatilia namna wanavyohubiri, mafundisho yao tu inaishia mu tarafa au teritwari moja, inaishia katika jimbo au province moja, inaishia ndani ya nchi tu moja. Wanahubiri tu, kama wanahubiri nchi ya France, hautawaona wakielekea huko Belgique. Kama wanahubiri Belgique, hawataenda Angleterre. Kama wanahubiri Angleterre, hautawaona wanaenda Tanzania. Wakihubiri Tanzania, hawataenda Kenya. Wanahubiri Kenya, hawatakuya Kongo. Wakihubiri Kongo, hawataenda Rwanda na nchi zingine. Wao wanahubiri ndani ya nchi moja. Ukiona kanisa kama na hilo, jueni ya kwamba hilo si kanisa la kweli. Kitabu kinaeleza kwamba kanisa la kweli alo wanahubiri katika ulimwengu Wote habari njema ya Yesu, kwa sababu ndani ya kila kabila mna watu ambao wameenda mbali na Mungu, mna watu ambao ni wenye dhambi, mna watu wachafu. Ndio maana kila watu wanahitaji habari njema. Ndani ya kitabu cha Ufunuo sura ya 14 mstari wa 6 kuna neno ambalo linasema, nikaona malaika ambaye anaruka katikati ya mbingu, naye alikuwa na habari njema ili ahubiri kwa watu wanaokaa katika dunia. Ni watu gani? Sikiliza, 14 mstari wa 6 kitabu cha Ufunuo wameandika wakisema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele awahubiri hao wakaao juu ya nchi na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Huyu malaika, kitabu kinasema kwamba aliruka katikati ya mbingu ili ahubiri watu wanaokaa juu ya nchi. Partout au monde walikuwa wanahubiri habari njema kwa kila taifa, yani chaque nation, kila nchi walikuwa wanaingia hapo wanatoa habari njema, na hawataishia hapo. Kwa kila kabila walikuwa wanaingia hapo wanawahubiri habari njema. Kwa kila lugha walikuwa wanaingia huko wanatoa habari njema. Kwa kila jamaa pia wanaingia huko wanapatia watu habari njema. Hawataishia ndani ya lugha moja, ndani ya nchi moja, ndani ya kabila moja. Na ukiona makanisa ambayo zinafanya hivyo, jueni ya kwamba hizo si kanisa za kweli. Kanisa la kweli, kitabu kinasema waziwazi kwamba wanahubiri kwa kila nchi, taifa, lugha na jamaa. Jambo lingine ambalo linaonesha hili kanisa la kweli, hebu niwaambie kwamba ni kanisa ambalo wakati linaenda kuhubiri huko, wale ambao ni waalimu wake hawatatafuta faida kwa wale ambao wanawahubiri. Mnisikilize hapa. Kanisa hili la kweli, wale ambao ni waalimu au ni wainjilisti wake, wanapoenda kuhubiri watu hawatatafuta mapato au mshahara au ujira kwa wale ambao wanawahubiri, bali yule ambaye amewatuma kazini watasubiri mshahara wake. Nataka mnisikilize. Yule ambaye amewatuma kazini ndiye ambaye watasubiri mshahara wake. Kwa wale ambao wanaenda kuhubiriwa, sio hao ambao watakupa mshahara, hapana, bali msubiri yule ambaye amekupa kazini. Hilo litatoa hili jambo ambalo limetabiriwa na Yeremia ambalo limetimia katika baadhi ya madhehebu mengi. Ni kitabu cha Yeremia sura ni 5 mstari wa 26. Hapo wanasema kumeonekana watu katika taifa langu ambao wanatega mitego. Baada ya kutega hizo mitego wananasa watu. Ni kusema kwamba huyu nabii katika maono aliona katika watu wa Mungu, katika wale ambao wanajigamba kuwa ni watumishi wa Mungu, wanajigamba kwamba wanamtumikia Mungu, kutatokea wale ambao watatega mitego, na baada ya kutega hizo mitego watanasa watu. Mitego hizi ambazo zinazungumziwa hapa ni madhehebu ambazo zimeundwa na watu wao, wanaunda madhehebu, ndizo mitego ambazo zimezungumziwa hapo. Baadaye sasa wananasa watu. Baada ya kunasa watu inakuwaje kwao? Mstari wa 27 wamesema, kama tundu lijaavyo ndege, kadhalika nyumba zao zimejaa hila. Kwa hiyo wamekuwa wakuu, wamepata mali, wamewanda sana, wanangara. Kwa sababu wao walipotega hizo mitego na kunasa watu, kitabu kinasema kwamba walifaidika na mambo manne. Jambo la kwanza, wao wamepata mali. Jambo la pili, wao wananona. Jambo la tatu, wamesema kwamba hawa watu wamekuwa wakuu, na jambo la mwisho, wamepita kiasi katika maovu. Kusema kwamba ni watu ambao wananenepa kabisa, utawaona ni watu ambao wanangara kabisa, ni watu ambao wamekuwa wakuu, wamepata mali, gari ni pesa za kanisa, mavazi ambayo anavaa ni hizo pesa za kanisa. Hata kama anazeeka anapewa pension. Jueni ya kwamba hili ndani ya kanisa la kweli hautaliona, hautaliona kabisa. Mtu anasoma, anaona, anamaliza primary school, école primaire, anaingia secondaire, Anaimaliza, anaingia ku teoloji, anaimaliza, universite, anamaliza, anaona anakosa kazi, anajiuliza yangu vitaishia hapa. Ndipo mafikira kinamwambia nenda katafute fasi, ununue, utafute ngoma, utafute makitari, mavinumbi na nini, uanze piga. Anapata watu. Baada ya kupata watu, maisha inaanza, maisha inaendelea. Anasema hivi, hapa anapata kazi. Kama anazeeka, anadote au ile kanisa anaiherite mtoto yake, mtoto mjukuu, hivyo hivyo. Hili ndani ya kanisa la kweli jueni ya kwamba halikubaliki. Ndani ya kitabu ambacho wanaita Tragédie des Siècles, ukurasa wake wa 305 wanasema hivi: Calvin avait à Paris un cousin connu sous le nom d'Olivetan qui avait accepté la réforme. Calvin huko Paris alikuwa na binamu yake ambaye anaitwa Olivetan ambaye alikuwa amekubali matengenezo. Hapa wanazungumzia habari za wanaume wawili ambao walikuwepo huko katika nchi ya Ufaransa wakati wa matengenezo ya wa akina Luther, pia na wa John Knox na wengine wa wakati huo. Kitabu kinasema kwamba kulikuwepo bwana ambaye jina lake ni Calvin. Alikuwa na binamu yake anayeitwa Olivetan. Chini wanasema wote wawili walikuwa wamekubali imani ya matengenezo. Chini wanasema les deux jeunes gens se rencontraient souvent pour discuter ensemble des questions qui divisent la chrétienté. Hawa vijana wawili walikutana mara kwa mara ili waongee, wajue ni nini hasa ambacho kinagawa madhehebu. Ndiyo swali ambayo imewakusanya kila mara wajiulize, pourquoi tunaona makanisa inagawanyika? Pale kuna kanisa, pale kuna kanisa, pale kuna kanisa, pale kuna nini ambayo inachangia hasa ili makanisa pawepo na matengano kiasi hiki? Chini wakasema il y a beaucoup de religions fausses, disait Olivetan. Une seule est vraie. Olivetan akasema kuna makanisa mengi za uongo, lakini kanisa la kweli ni moja. Nataka kila mtu azingatie hili. Huyu kijana ambaye anaitwa Olivetan akiongozwa na Roho wa Mungu akasema kuna makanisa mengi duniani, lakini ndani ya hizo makanisa zinajumuika katika mambo mawili. Jambo la kwanza, makanisa mengi njoo za uongo. Kanisa la kweli alo ni kanisa moja tu. Mtu anaweza kufikiri kwamba labda huyu ilikuwa ni masemi ya huyu Olivetan. Je, na Biblia nayo inasisitiza hili ambalo Olivetan amelisema? Ni ndani ya kitabu cha Wimbo Ulio Bora, sura zake ni 6, naingia pale kwenye mlango au mstari wa 8, tusikie Biblia inatuambia nini. Kitabu cha Wimbo Ulio Bora sura ni 8 mstari sura ni 6 mstari wa 8, wanasema wako malkia 60 na masuria 80 na wanawali wasiohesabika. Huwa wangu kamilifu wangu ni mmoja tu, mtoto wa pekee wa pekee wa mamaye, ndiye kipenzi chake aliyemzaa. Binti wakamuona wakamwita heri. Malkia na masuria nao wakamuona wakamsifu wakisema, ni nani huyu atazamaye kama alfajiri, mzuri kama mwezi, safi kama jua, wa kutisha kama wenye bendera. Biblia inasema kwamba wako malkia 60 au wako malkia 60. Chini wanasema na masuia 80 na mabinti wasiohesabika, lakini huwa wangu ni mmoja tu, ni kipenzi cha mama yake aliyemzaa. Katika Biblia wanaposema wanawake, kwa sababu wakisema wamalikia ni wanawake, masuria ni wanawake, pia mabinti nao pia Nao ni wengine wanawake. Habari ya wanawake inapozungumziwa katika Biblia wanalenga nini? Kitabu cha Tragedie des Siècles au Pambano Kuu, ukurasa wake ni wa 537, wanaandika wakisema hivi: une femme chaste, mwanamke ambaye ni mwaminifu kabisa, quand il s'agit d'une église pure, anamaanisha kanisa safi. Unaposoma ndani ya maandiko matakatifu, mwanamke safi maana yake anamaanishwa na kanisa safi, kanisa la kweli, kanisa takatifu. Chini wanasema une femme corrompue, mwanamke ambaye ameharibika, quand il s'agit d'une église apostate, anamaanisha kanisa ambalo limeasi. Kumbe hapa hapo wamesema kwamba wako malikia 60. Haya ni makanisa ambazo zimeanguka. Chini wanasema masuria 80 ni zingine makanisa ambazo zimeanguka. Chini, lakini huwa wangu mkamilifu wangu ni mmoja tu, lakini kanisa la kweli, kanisa safi ambalo Mungu anasema hili ndilo kanisa langu, na wale nao wanajua kwamba Mungu wa kweli ndiye ambaye tunamwabudu. Hiyo kanisa duniani ni moja tu. Sasa swali, hili kanisa tutalitambuaje? Ndani ya ile kitabu ya Pambano Kuu kwenye ukurasa wa 305, tukiendelea na maongezi ya kijana Olivetan pia na Calvet, walisema hivi: les fausses, makanisa za uongo, ce sont celles que les hommes ont inventées, ni zile ambazo zimebuniwa na wanadamu. Dalili ya makanisa ya uongo, mojawapo wa dalili ya makanisa za uongo ni makanisa ambazo zimebuniwa na wanadamu. Ni kanisa ambaye mtu yeye mwenyewe amekaa na kuanzisha hiyo kanisa, anapokufa anaiachia mtoto yake, mtoto anaachia mju. Ukiona kanisa kama hilo, unaona kanisa kama hilo, jueni ya kwamba usiende kuume wala kushoto, hiyo ni kanisa ya uongo, achana nayo. Kwa hiyo sasa dalili zinazodhihirisha waziwazi kanisa la kweli zinaandikwa ndani ya kitabu cha Ufunuo wa Yohana, sura zake ni 12, nasoma kwenye mstari wa kwanza. Wanaandika wakisema hivi: na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua. Na tayari nimewaambia kwamba Biblia inapozungumza habari za mwanamke, maana yake wanalenga kanisa. Sasa hapo wanasema, ndipo nikaona mwanamke ambaye alikuwa msafi, maana yake ni kanisa safi. Chini wanasema, na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa ana mimba akilia, hali ana utungu na kuuma katika kuzaa. Hapa wanazungumza mambo matatu ambayo yalikuwa yanadhihirisha au yanaweka bayana huyu mwanamke. Jambo la kwanza wanasema kwamba huyu mwanamke, yani kanisa la kweli, alikuwa anavaa jua. Nafikiri kwamba utaona hapo, alikuwa anavaa jua huyu mwanamke. Jambo la pili, kwenye kichwa chake alikuwa na taji ya nyota 12. Utahesabia moja, mbili, zinakuwa 12. Kwenye miguu yake kitabu kinasema kwamba alikuwa na kanyaga juu ya mwezi. Haya ni mambo matatu yanayodhihirisha kanisa la kweli. Haya mambo yanamaanisha nini? Wanaposema kwamba huyu mwanamke alikuwa anavaa jua, maana yake ni kanisa ambalo linavaa haki ya Yesu Kristo. Ni watu ambao ni wenye haki katika tabia zao, wanamuiga Yesu katika kila jambo, nao ni wenye haki kama vile mkombozi wao. Jambo lingine wamesema kwamba walikuwa na taji ya nyota 12. Hii idadi 12 inamaanishwa na nini?
Nenda katika maandiko utasoma kabila za wana wa Israeli zilikuwa wanajumuika katika tabaka 12. Katika Agano Jipya utasoma wanafunzi wa Yesu tena shara au 12. Ni kusema kwamba hili kanisa ni kanisa la watu ambao wanajenga juu ya msingi wa mitume pia na manabii. Kusema kwamba kuwa na taji ya nyota 12 ni kanisa ambalo limepigana na kushinda. Jambo lingine ni kwamba ni kanisa ambalo wao wanajenga juu ya msingi wa mitume. Kile ambacho Paulo amehubiri ndicho ambacho nao wanahubiri. Kile ambacho Petro anahubiri ndicho ambacho nao wanahubiri. Paulo alihubiri bure, nao lazima watoe mafundisho yao kwa bure. Petro alihubiri bila kupita kwanza ndani ya teolojia ili asome huko, baadaye ndipo apate vitambulisho vya kudhihirisha kweli kwamba yeye amesoma. Hajaenda hapo. Na hao nao pia watahubiri bila kupita kwanza huko. Hii ni kanisa la kweli. Kusimama juu ya mwezi ni haki ya Yesu Kristo katika Agano la Kale. Ni kusema kwamba hiyo haki ya Yesu Kristo katika Agano la Kale nalo pia litazingatiwa na hili kanisa la kweli. Haya ni baadhi ya dalili zinazodhihirisha hii kanisa la kweli. Mafundisho yao ni gani? Mafundisho ya hili kanisa la kweli inajumuika katika mambo 10 na lazima kila mtu azingatie haya mambo. Fundisho la kwanza ni kanisa ambalo wanafundisha Ukristo wa kweli. Fundisho lao la kwanza, soma vizuri, wanafundisha Ukristo wa kweli. Ni kusema kwamba waumini, wafuasi wa hilo kanisa wanafundishwa Ukristo, kuwa na Yesu Kristo, kuongea saa Yesu Kristo, kula kama vile Yesu Kristo katika matendo yao, ili yule ambaye anawaona ndani yao amuone Yesu. Ni fundisho la kwanza la hili kanisa la kweli. Fundisho lao la pili ni kutangaza amri za Mungu. Zile amri 10 za Mungu zinaandikwa waziwazi ndani ya kitabu cha Kutoka, sura zake ni 20 mstari wa kwanza hadi mstari wa 17. Hapo kunaonekana amri za Mungu 10. Amri ya kwanza inasema usiwe na miungu mingine ila Mungu aliyeumba mbingu na nchi na dunia na bahari na chemchemu za maji na vyote vilivyomo. Huyo ndiye Mungu tu ambaye ni lazima tumwabudu. Amri ya pili inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga. Ni kusema kwamba iwe mfano wa kitu kilichoko huko juu mbinguni, duniani au chini ya maji, hicho usikiabudu. Ni kusema kwamba mtu haruhusiwi huko mbinguni. Tunajua Mungu yupo huko mbinguni, huko kuna Yesu, kuna waserafi, kuna wenye uhai na wengine. Sasa kutengeneza mmoja kati ya hao, labda unatafuta sura ya malaika Abigail, unaitengeneza, unaipaka rangi nini, unaweka mbele ya watu, huyu ndiye malaika Gabrieli, kamwabudu. Hapo umekosea. Mfano wa kitu kilichoko huko juu mbinguni hauruhusiwi kukitengeneza. Hapa bila kusema kwamba tunachamba watu, bali ni mambo ambayo yako waziwazi, ni mambo ambayo inasikilikana na kuonekana. Yesu yuko mbinguni. Kutengeneza sura yake au picha yake au sanamu yake unaiweka mbele za watu eti huyu ndiye Yesu, kamwabudu. Hapo umekosea. Na kufikia hapa, hebu niwaambie, na wengi ambao wanadanganya kwamba wanamwabudu Yesu wanaleta sanamu yake. Kwa utafiti ambao umefanywa, imebainika kwamba hiyo sura siyo ya Yesu, nao pia ni ingine uongo. Bali huyo ambaye unamuona, mara wanasema kwamba huyu ndiye Yesu kwenye makanisa unamuona, na wengine unaona kwenye vifua vyao wanamvaa kama vile shenete. Huyo siyo Yesu. Ni mwanamume wa huko Angleterre ambaye wanaita Brian Deacon. Alicheza mafilamu kama vile wacheza mafilamu wengine za Yesu, ndiye ambaye sanamu yake inachongwa na kuwekwa Mbele za watu kwamba wakihubiri kwamba huyo ndiye Yesu. Na huyo mwanaume yeye maisha yake ilidhihirishwa na alikuwa mkunywa pombe, mvuta sigara na bangi. Jambo lingine, huyo mwanaume maisha yake yalidhihirishwa na wanawake wawili. Huyo ndiye ambaye wengi wanamwabudu wakiamini kwamba ndiye Yesu. Na kuna mwingine ambaye ni mcheza filamu, naye mwingine ambaye anaitwa Robert Powell. Huyu Robert Powell na yeye amecheza mafilamu za kuwa ndiye Yesu, na wengi mpaka sasa wanamwabudu. Sasa ndani ya kanisa la kweli mambo kama haya jamani hautayaona. Wale ambao wamekufa hawawezi abudiwa, sanamu zao ziletwe ndani ya kanisa hili la kweli waabudiwe. Hapana, hilo halikubaliki ndani ya kanisa la kweli. Amri ya nne inasema, kuniradhi, amri ya tatu inasema usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure. Sasa jina la Bwana Mungu wetu unaposoma ndani ya kitabu cha Zaburi 111 mstari wa 9, Biblia ya Kiingereza wanasema holy reverend is his name. Jina la Bwana ni takatifu, jina la Mungu ni takatifu, na hilo jina ni revera. Sasa watu wamevuka kipimo mbali na kutaja bure jina la Bwana Mungu, wanakamata hilo jina la Mungu wanaliweka kwenye majina zao. Mfano, mimi hapa naitwa Patrick Mupenzi, na mbele niseme jina langu naweka ile jina la Mungu. Hilo halikubaliki kimaandiko. Amri ya nne inasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase, siku sitafanya kazi, lakini ukifika siku ya saba simamisha kazi uisimamishe, upumzike siku hiyo. Ni siku ya Bwana Mungu wetu. Ni kitabu cha Isaya 58 verse 13. Chini amri ya kufuata ya tano inasema ni watoto ambao wanaambiwa heshimu baba yako na mama yako ili siku zako zipate kuongezeka katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Amri ya sita inasema usiue. Saba inasema usizini. Nane inasema usiibe. Kenda inasema usishuhudie jirani yako uongo. Ya mwisho inasema usitamani chochote alicho nacho jirani yako. Hizi amri ndani ya kanisa la kweli zinahubiriwa kinagaubaga, wanaziingia ndani kwa urefu na upana wake mpaka wakati kila mtu anazijua pia na kuzitekeleza au kuziweka kimatendo. Hii ni fundisho ya pili ambayo inahubiriwa na hili kanisa la kweli. Fundisho la tatu linasema ni kuweka katika matendo yale ambayo wanayaamini. Ingine dalili ya hii kanisa la kweli, wanaweka katika matendo yale ambayo wanaamini. Kingine, wanasaidia wasiojiweza. Kingine, wanaonya wenye dhambi na kuwaonyesha mahali ambapo wanaweza kupata wokovu. Jambo lingine ya sita ni kudhihirisha familia nzuri yenye afya na malezi bora. Ni kusema kwamba ni kanisa ambalo wanahubiri watu namna ya kuwa na familia nzuri na namna ya kuwa na afya nzuri pia na malezi bora katika familia. Fundisho la saba ni wanaweka bayana chanzo cha magonjwa, namna ya kujikinga na namna ya kujitibu. Fundisho la munane wanafundisha watu kutofautisha matengenezo halisi na yale bandia. Fundisho la tisa wanaweka wazi njia nzuri ya kuhesabiwa haki kwa imani. Fundisho ya mwisho wanafundisha unabii wa Biblia. Haya mambo yote yanafundishwa kabisa ndani ya kanisa la kweli. Kama kanisa lako halihubiri mafundisho kama na haya, jueni ya kwamba umepotea. Lazima ufanye utafiti tena, utafute hili kanisa la kweli. Na kipengele kingine ni kwa nini hili kanisa halionekani kwa wengi? Sababu ni mbili. Sababu ya kwanza, labda mahali ambapo unaishi bado hili kanisa halijafika.
Ndiyo sababu ya wengi kuwa hawajaliona waziwazi. Jambo la pili, mahali ulipo labda limefika, lakini wale ambao wameingia ndani ya hilo kanisa, wale ambao ni washiriki na wanamemba wa kanisa hili la kweli, bado wana tabia mbaya, nayo inakufanya usiangalie hili kanisa. Mahali ulipo kuna wale ambao wamekubali habari inayohubiriwa na hili kanisa la kweli, lakini bado wana kasoro katika tabia zao. Hilo linakuzuia wewe kutoona hili kanisa. Ndiyo maana sasa kwetu sisi wale ambao wamekubali hii habari njema, tunahubiri kwamba kwa kila yeyote ambaye amekubali hii habari njema la matengenezo, lazima aongeze pia jambo ambalo wanaita uhuisho. Yeye afanye upya tabia zake, arekebishe matendo yake, ili yule ambaye anamuona aseme kweli hapa kuna kanisa la kweli. Hilo litafanya watu waone waziwazi hili kanisa la kweli. Kipengele cha mwisho kinasema matumizi ya matoleo yake. Tunaposoma ndani ya kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 26 mstari wa 12, hapo kunazungumziwa wana wa Israeli wakati waliombwa kutoa zaka na sadaka. Hizo zaka na sadaka walipewa watu wanne. Kwanza alikuwa ni mgeni, pili alikuwa ni mjane, tatu alikuwa yatima, mwisho alikuwa Mlawi. Mfano, kama ni dola 100 ambazo zimetolewa, 25%, 25% inapewa mjane, ingine 25% inapewa yatima au 25%, ingine 25% inapewa yatima, ingine Mlawi. Ni hivyo zaka kipindi hicho ilikuwa inatumika. Na kilichomfanya Mlawi na yeye apate nafasi kwa hii matoleo ni kwa sababu alikuwa anafanya kipindi hicho kazi ya kuunganisha mtu na Mungu. Ndio maana hakuwa na ingine kazi, hakuwa mfanyabiashara, hakuwa mkulima, hakuwa mtembeza bodaboda au kazi ingine. Hapana, yeye tu alikuwa anashughulishwa na hii kazi ya kuunganisha mtu na Mungu. Sasa ilipofika ndani ya Agano Jipya, ndani ya kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohane sura ya 2 kwenye mstari wa kwanza, hebu nisome fungu hilo tusikie Biblia inatuambia nini. Ni waraka wa kwanza wa Yohane sura ya 2 kwenye mstari wa kwanza na wa pili, lakini mimi nitasoma mstari wa pili. Yesu naye ndiye kipatanisho cha dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote. Kwa sasa mpatanishi wetu na Mungu sio mwanadamu tena, hapana, bali Yesu ndiye ambaye ananiunganisha mimi na Mungu. Mlawi tena hapa katikati yangu na Mungu hana kazi. Anayeunganisha watu na Mungu, kitabu kinasema kwamba ni Yesu. Leo kila yeyote ambaye amekosea akienda faragani, anapiga magoti, anaomba msamaha, Mungu atamkubali. Yeye mwenyewe akiomba Yesu amsaidie, ataunganishwa au ataungana tena na Mungu. Kusema kwamba kazi ya kuhani haiko tena, kazi inayobaki ni kutangaza Injili. Ni kitabu cha waraka wa kwanza wa Korinto 9 mstari wa 12. Kwa hiyo sasa kutangaza Injili, yule ambaye anaimba anatangaza habari njema, yule ambaye anasaidia anatangaza habari njema, yule ambaye anatumika ndani ya hii kamera ambayo inakusaidia uone hii picha, na yeye pia anatangaza habari njema. Yule ambaye ni mama ambaye anajikaza kwa mapato yake kidogo, anatoa sadaka, na yeye hapo anatangaza habari njema. Ni kusema kwamba wakati huu Wakati huu wale wote ambao wanatoa mchango ili habari njema ifike mahali ambapo ilikuwa bado hijafika, hao wote wanatangaza habari njema. Mbali na hapo ni kuwasaidia wale ambao hawajiwezi. Hili ndilo kanisa la kweli. Kwa hiyo sasa, ebu Mungu atusaidie. Kwa wale ambao wamefika ndani ya kanisa hili waendelee kuhuisha na kurekebisha matendo yao. Kwa wale ambao bado hawajaingia ndani ya hili kanisa, wang'ang'ane, wawanie kuingia ndani ya kanisa hili. Mungu atuwezeshe katika jina la Yesu Kristo, amen.